Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Haleluya. Tupungiane namna hii. Amen. Mungu awabariki sana. Karibu sana katika ibada yetu ya siku ya leo. Majina yangu ni Johanitha Jeremiah kwa wale ambao mnafika kwa siku ya kwanza. Tulikuwa tunaendelea na somo letu ambalo linasema vita ya hatima. Vita ya hatima. Na leo hii ni siku yetu ya 4. Tulianza kwa kuangalia kwa habari ya hatima ni nini, na tukaangalia kwa habari ya kusudi. Tukasema ya kwamba kusudi ni ile kazi maalum au sababu iliyomfanya Mungu akakuumba na ukawepo hapa duniani. Na hiyo kazi ndiyo utakayotolea hesabu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi lile ndilo linalomfanya Mungu aendelee kukuangalia. Lakini ukishatimiza lile kusudi lako, hiko hatima ambayo Mungu anatamani uweze kufikia, destiny au hatima ya kwako. Na nikakwambia ya kwamba ili uweze kuishi lile kusudi unamhitaji Mungu. Kwa sababu adui wakati wote anapingana na wana wa Mungu ili wasiishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa kuna vitu ambavyo tulienda navyo ambavyo nikakwambia Mungu anapokuwekea kusudi anakupatia vile vitu ili vile vitu vikusaidie kuweza kutimiza lile kusudi na ili uweze kufikia kwenye hatima ya kwako. Na hivyo ni vitu ambavyo adui anainua vita ili kupitia vile vitu wewe uweze kuanguka na usiweze kabisa kusimama kwenye kusudi uliloumbiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kwamba viko vitu vinne ambavyo tulitazama katika hili somo. Kitu cha kwanza tukajifunza kwa habari ya nafasi. Nikakwambia Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka kwenye nafasi. Akamweka katika bustani ya Edeni, lakini akampa na kazi ya kufanya. Ila adui ili amtoe kwenye kusudi la Mungu alimtoa kwenye nafasi ili aweze kumpata vizuri. Kwa nikakwambia kitu cha kwanza, Mungu anakupa nafasi. Lakini kitu cha pili, Mungu anakupa uwezo. Hawezi akakuumba uje kufanya kitu ambacho haukiwezi. Na kila mmoja anao uwezo. Hakuna mtu ambaye hana uwezo. Wewe ulipo kuna kitu ambacho unaweza kukifanya kwa namna ya wepesi kabisa. Mungu amekupa huo uwezo ili ukusaidie. Lakini kitu cha tatu tuliangalia kwa habari ya watu. Nikakwambia kusudi lolote hauwezi ukalitimiza ikiwa hautakuwa na watu au wasaidizi wa hatima. Hawa wanaitwa destiny helpers. Tuliwaangalia siku ya jana. Nikakwambia kwamba unahitaji watu, sio watu, lakini watu sahihi. Sio kila mtu anaweza akasimama na wewe kwenye kusudi ambalo Mungu amekupa. Kumbuka, Mungu anawatumia watu kutimiza kusudi la kwake hapa duniani, lakini shetani hajawahi kuumba. Anawatumia watu wale wale. Kwa hiyo wako watakaosimama wakaonekana kama wazuri, lakini kumbe ndani yao wamebeba ajenda ya adui ili waweze kukuangusha wewe katika yale mambo ambayo Mungu amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikakwambia lazima uweze kuwa makini sana na hao watu, watambue hao watu. Na katika siku ya leo tutaangalia kwa habari ya majira. Majira. Kwa wale ambao hawakuwepo jana, nikakwambia kwamba kuna mambo ambayo unatakiwa uweze kuyazingatia kwa habari ya watu. Nikakwambia jambo la kwanza, sio kila mtu amepewa kusimama na wewe. Kwa hiyo ukiona mtu asimami na wewe, hayuko upande wako, usipate shida. Jua wako ambao wako upande wako watasimama na wewe, Mungu atawapa mzigo wa kuweza kukubeba. Lakini nikakwambia tambua majira. Leo tunajifunza kwa habari ya majira. Lakini nikakwambia kila majira yana watu wapya. Pointi namba 3. Pointi namba 4 nikakwambia unatakiwa utambue kazi ya kila mtu anayekuja kwenye maisha yako ili uweze kusimama sawasawa kwenye kusudi la Mungu, kwa sababu kila mtu anakuja kwa kazi yake. Lakini kitu cha tano nikakwambia kwamba hawa wasaidizi wa hatima Adui anaweza akawageuza mioyo wakashindwa kufanya kila ambacho walikuwa wamekusudia. Unaweza ukapanga na mtu vizuri, akaonyesha nia, kila kitu kikaenda vizuri, lakini baadaye inafika hatua yule mtu haumuoni tena. Na kuna watu hata mahali hapa, yeye kila akifanya mambo yake wanaweza wakaenda sawa kabisa, ile ikifika mwisho haoni kabisa ule mwisho wao, anaona ni kawaida. Kumbe adui ameshainua vita ndani ya wale wasaidizi wa hatima. Kwa hiyo adui huwa anainua vita kwenye hao wasaidizi wa hatima ili wasiweze kukusaidia pia. Lakini pia adui anaweza akakuletea wasio sahihi. Lakini kitu namba 6 nikakwambia unatakiwa uweze kuendeleza uwezo ulio nao. Kitu namba 7 nikakwambia unatakiwa uombe ili uwe na macho ya rohoni. Kitu namba 8 nikakwambia kuwa na aina tofauti tofauti za watu. Usiwe na watu wa namna moja. Jitahidi kuweza kubuild connection yako au network yako ili uwe na watu tofauti tofauti wa kukubeba. Kitu namba 9 nikakwambia tabia. Kwenye tabia tunaweza kumuona Yusufu. Yule Yusufu wakati anaendelea kufanya zile kazi zake, yule mke wa bosi wake anapomhitaji, alipomtamani, kutokana na ile tabia yake ya ndani alijua kusudi alilo nalo, akasema mimi siwezi kufanya hivi. Kwa hiyo tabia inaweza pia ikakuamulia katika hiyo hatima ambayo unaiendea. Kwa hiyo hakikisha unajitengeneza vyema katika swala la tabia. Siku ya leo tunaangalia kwa habari ya majira. Majira na nyakati. Majira ni nini? Majira ni nini? Kusudi lolote limefungwa katika majira. Na ndio maana hakuna mwanadamu ambaye anaishi milele. Kila mmoja anao muda wake. Utakapofika ule muda wake, atakuwa ameshakamilisha kusudi lake, anaondoka. Kwa hiyo kila kitu kimefungwa kwenye majira. Kama ambavyo mnaona mtoto anaenda shuleni miaka 7, ametimiza kusudi la kuwepo shuleni, anapanda ngazi nyingine, ametimiza lile kusudi, anaenda sehemu nyingine. Hivyo hivyo hata kwenye kutimiza kusudi, katika kila majira kuna kitu ambacho unahitajika kuweza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1, nasema kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Sasa wana wa nuru, katika nuru yetu hatuzitambui wala hatufuatilii hizi siri, lakini wana wa giza wanajua kuhusu majira. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kuna wakati huwa mnaona, unashangaa kuna wakati ikifika pengine ni mwezi wa 12, pengine ni miezi ipi, unashangaa mbona kuna matukio yanatokea, mbona kuna ajali zinatokea. Wakati mwingine unadhani ni kawaida, lakini sio kawaida. Wana wa giza wanajua kwa habari ya majira. Hata ibilisi, hata shetani anajua kwa habari ya majira kwamba niko duniani kwa majira fulani, kwa natakiwa nifanye kazi yangu kama ambavyo natakiwa kufanya. Sasa inapokuja kwa habari yetu, tunajiona tuna muda wa kutosha. Hatujui tunasimama vipi kwenye hili kusudi tulilopewa, hatujui tufanye vipi. Na hapo ndipo ambapo adui anatuinulia hata watu ambao sio sahihi na anavuruga majira yetu, ili mradi tu tusiende kwenye ule mstari ambao Mungu ametupangia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninatamani siku ya leo tutaenda kuomba kwa habari ya majira. Kuna watu majira yao yamekamatwa. Yaani wewe unaweza ukawa uko hapa unajiona uko kawaida, lakini adui anaangalia majira yako. Majira yako ya kuolewa, majira yako ya kuoa, majira yako ya kupata kazi. Anayangalia, anafanya mambo yake, lakini wewe kwa sababu unaenda vyovyote huwa hauombei. Hauombei kwa habari ya kitu chochote, majira ya kitu fulani, majira ya kitu fulani, unadhani unaenda tu. Lakini siku ya leo natamani uombe kwa ajili ya hicho kitu, ili Mungu akakomboe kila kitu ambacho adui alikichukua. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32, nasema na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Watu wenye nini? Watu wenye nini? Kwa hiyo tunabidi tuishi kwa nini? Kwa akili. Watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Kwa natakiwa uishi kwa akili, ujue kwa majira fulani ninafanya nini na ninatakiwa kufanya nini au kusimama vipi.
Ukiendelea hapa anasema vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Hawa watu walikuwa na akili na kila kitu walichokuwa wanakifanya wanajua kwa nini wanakifanya na ni kwa majira gani wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa tutaangalia pia natamani tusome kwa habari za Daudi na Yusufu ninapozungumzia majira. Kuna wakati lakini pia kuna majira. Sasa tunapozungumzia wakati, wakati ni muda ambao ni katika vipindi vifupi. Kwa mfano asubuhi, mchana, jioni. Huo ni wakati, ni muda. Lakini tukisema majira, majira ndio haya ambayo tunasema majira ya kupanda, majira ya kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kipindi cha muda ambacho ni cha msimu, msimu wa kitu fulani, msimu wa kupanda, msimu wa kuvuna. Huku huwa tunapanda mahindi msimu upi? Miezi ipi? Mwezi wa 9. Okay. Alafu kuvuna? Be? Kwa hiyo sasa inakuwaje ukipanda mwezi wa 3? Au huwa mpandi mwezi wa 3? Huwa mpandi? Huwa mpandi? Wangapi huwa wanapanda kwenye yale majira hayo mahindi? Yaani ukifika mwezi wa 9 wanapanda mahindi. Okay. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna ya kawaida ni majira ya kufanyaje? Kupanda. Na ndio maana mnafanyaje? Mnapanda. Ukipanda nje ya majira hautapata matokeo ambayo ulikusudia. Unless otherwise utumie nguvu ya kumwagilia, lakini wakati mwingine unaweza ukashindwa kabisa. Si ndio hivyo? Kwa hiyo hata katika kusudi ndio hivyo hivyo, kwamba katika kila jambo kuna majira yake, majira ya kufanya kitu fulani. Yale majira yakiisha, wewe ukawa uko bado uko nyuma, hapo ndipo changamoto inapotokea. Kwa sababu Mungu atakachofanya atamleta mtu kwenye majira, kwamba katika haya majira Johanitha anamhitaji mtu fulani, anamleta pap. Sasa wakati huo vita ambayo adui anainua anakufanya usielewe, hata akili yako anaipiga upofu, wewe uelewi nini unatakiwa kufanya, uko nyuma. Kwa hiyo yule mtu atakaa pale, muda wako utaisha, ataondoka. Wakati ambapo utajisikia unatamani kufanya kile kitu, wale watu hawapo tena, adui anakuletea wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuombea majira yako, kuombea majira yako ya chochote kinachotakiwa kufanyika kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifanya vitu kwa wakati, uwe na uhakika kabisa kwamba Mungu atavifanikisha. Mungu atavifanikisha na utaweza kupata matokeo yaliyo mazuri. Lakini hiyo pia ni kanuni ya ufalme wa Mungu. Ni kanuni ya ufalme wa Mungu kwamba anafanya kila kitu kwa majira. Majira ya kufanya kitu fulani, kuna majira ya kukuandaa wewe kuwa mtu fulani, kuna majira ambayo ataanza kukutrain ili uweze kuwa na uwezo, kuna majira ambayo atakuketisha kwenye nafasi fulani ili ufanye kitu fulani. Tunaweza tukaangalia kwa habari za Yusufu. Yusufu Mungu anamwandaa kuwa waziri mkuu ili akatimize kusudi, lakini alianza kumwandaa katika majira tofauti tofauti. Tunamwona anapitia vipindi vigumu, lakini kila kipindi kilikuwa kimebeba jambo ndani yake. Hata gerezani Mungu alimweka kule gerezani ili atumie uwezo aliyokuwa nao, mwisho wa siku afike kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yusufu ameingia gerezani kama mbakaji. Ilikuwa sio rahisi sana kwamba huyu aliyekuwa mbakaji atafikaje kwa mfalme, lakini kwa kuwa alikuwa ni muombaji, majira yake hayakuwa yamekamatwa. Ndio maana ulipofika wakati Mungu akainua ndoto kwa yule mfalme, na ikaonekana anayeweza kumsaidia ni nani? Ni Yusufu, kwa sababu majira yake yalienda sawa sawa. Sasa kuna athari gani za kutotambua majira? Kitu cha kwanza, utachelewa kufanya mambo unayotakiwa kufanya. Lakini kitu cha pili, utashindwa kukutana na watu sahihi. Yaani kuna watu unakutana nao sio sahihi kwa sababu sio muda sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Muda sio sahihi, utakutana na watu ambao sio sahihi pia. Lakini pointi namba 3, utakosa kibali. Usipotambua majira utakosa kibali. Kuna vitu unafanya kwenye maisha yako, unaweza ukaona mbona hivi vitu haviendi, mbona ninajaribu kila kitu hakiendi, lakini kumbe hauna kibali, whether umewahi au umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa hiyo ukiona unafanya jambo lolote linakosa kibali, umejitahidi kwa namna kila kitu, uko kwenye nafasi vizuri, uwezo wako uko vizuri, kila kitu uko vizuri, jiulize, je, ni majira yake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kwa hiyo jiulize, je, haya ninataka kufanya hichi kitu, lakini Mungu amekubali nifanye kwenye haya majira? Lakini point namba 4 pia. Point namba 4, kama hautatambua majira, adui atatumia ile nafasi kukutawala na kukutumia ili utimize mambo yaliyo ya kwake. Lakini point namba 5, usipotambua majira hautafanya jambo kwa ufanisi, na mwisho wa siku utashindwa kutofautisha ule muda wa kusubiri na muda ambao unapoteza. Katika jambo lolote huwa kuna muda ambao Mungu anakusubirisha, anakusubirisha na kuandaa. Sasa usipotambua majira utasema mbona mimi nateseka, mbona napitia, mbona natumia nguvu kubwa sana lakini sifanikiwi. Lakini kumbe muda wako bado. Hapa unaweza ukawa una huduma, unaona mbona ninaimba, mbona sipati mialiko, mbona mimi ni mwalimu mzuri, mbona hawanialiki? Kumbe Mungu bado anakutrain, anakuandaa. Wewe unaona mbona kama nimechelewa, kumbe haujui kwa habari ya nini? Ya majira. Lakini usipojua majira pia unaweza ukachelewa kwenye vitu ambavyo Mungu anataka ufanye. Unajua, yani unawaza kwamba labda niko nasubiri Mungu ananiandaa, kumbe majira ya Mungu tayari yamepita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine tutakachoenda kumalizia nacho kwa siku ya leo, utajuaje kama uko kwenye majira sahihi ya hilo jambo? Katika kila majira kuna jambo ambalo unatakiwa ufanye. Sasa unajuaje kwamba sasa hivi ni majira sahihi? Kitu cha kwanza, Mungu ataongea na wewe, atakwambia. Atakwambia kupitia nini? Kupitia Roho Mtakatifu, lakini kuna wengine kupitia ndoto, lakini kuna wengine kupitia ule msukumo wa ndani na hata watu wanaokuzunguka. Mungu anaweza akaona wewe ni mtu ambaye hauelewi, lakini anajua kabisa haya majira unatakiwa uanzishe biashara. Unashangaa kila mtu unayekutana naye anaanza kukuambia anzisha hii biashara. Hivi kwa nini? Mbona unaweza kila kitu? Kwa nini hujaanzisha? Unashangaa kila unayeongea naye anakuambia hivi, mbona wewe unafaa uwe na biashara yako? Kila unayeongea naye, jua basi, anza kutafakari, anza kumuuliza Mungu, mbona Mungu hao watu wote wanasema kwa habari hii? Lakini utakapoomba Mungu atakupa ule msukumo wa ndani wa kufanya kile kitu. Wengine ambao wana ndoto wataota kupitia zile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza cha kukusaidia kujua kwamba uko kwenye majira sahihi ni Mungu kuongea na wewe, lakini na msukumo wa kufanya kitu. Majira ya kitu yakifika, msukumo wa ndani unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani msukumo wako wa ndani, inawezekana kuna wakati ulikuwa wazi kabisa kufanya kile kitu, ila majira yakifika, kila saa unasikia sauti inapiga kelele ndani yako, lazima ufanye hichi kitu, lazima ufanye hichi kitu. Msukumo wa ndani, sauti haitulii, hata kama ukipotezea kwa wakati mwingine, lakini bado sauti inakwambia lazima ufanye hiki, lazima ufundishe, lazima ufanye hichi kitu. Jua kabisa kwamba ni majira ya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mmoja kaa anatoa ushuhuda ya kwamba alivyoamka, akaamka siku hiyo asubuhi. Sasa ndani yake akasukumwa kwamba nenda hospitali. Sasa anasema nenda hospitali kufanya nini? Yaani roho sasa inamwambia, nyingine inamuuliza maswali. Sasa naenda kufanyaje? Nyingine akamwambia nenda hospitali fulani. Sasa naenda kufanyaje? Sasa mwisho wa siku baada ya hiyo vita ya ndani kwa ndani akaenda. Wakati anaenda akakuta wamembeba mama kwenye kitanda. Walipombeba yule mama, anasema yule mama ameshakufa. Sasa wakati anaangalia yule mama, mbona kama namfahamu? Akasema subirini kwanza. Yaani moyo ukamwambia hapana, huyu mtu hajafa. Subirini kidogo. Akawaomba, wakasimama. Akasema naomba tu nifanye maombi kwa dakika moja tu. Alipoomba ghafla yule mwanamke yani akapiga chafya, kumbe alikuwa hajakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukafikiria kwa habari ya majira kwamba kama angechelewa kwa dakika mbili, yule mama hatima yake ingekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana kwamba unapotambua majira, ukisikia msukumo wa ndani, Roho Mtakatifu anakuambia fanya kile kitu. Lakini kitu cha tatu, utapata kibali. Ukiona unafanya kitu kinashindikana, yani nimepambana, nimepambana, kila nikipambana sifanikiwi, kila kitu kiko vizuri kabisa, nimemuomba Mungu, nimejiandaa, lakini sina kibali, sina kibali. Usilazimishe, muombe Mungu. Mungu, haya ni majira. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha nne, amani ya ndani.
Utasikia amani ya ndani kufanya kile kitu, na utasikia wepesi na utapata matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, huu mstari tutautumia katika maombi. Neno la Mungu linasema, Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Lakini Danieli sura ya 2 mstari wa 21 anasema, yeye hubadili majira na nyakati, uuzulu wafalme na kuwakamilisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa ufahamu maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe majira yako yanaweza yakaibiwa na ukashangaa unafanya mambo huwa hayafanikiwi, lakini kumbe kuna eneo kwenye maisha yako majira yako yamekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kitu ambacho tunakwenda kuomba kwa habari ya siku ya leo. Muombe Mungu akusaidie arejeshe hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Sasa unajua wale wadudu wa kila kitu chochote wanaleta uharibifu. Kwa hiyo sasa ni the same kwenye uchumi wako, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye elimu. Yaani unashangaa unafanya mambo hayaendi, lakini kumbe kuna eneo, kuna majira yako yamekamatwa. Au wakati mwingine unajiona uko sawa, lakini kumbe kuna mkakati wa adui anaufanya kwa ajili ya hatima yako ya baadaye. Kwa lazima uweze kuomba ili ya kwamba majira yako yaende sawasawa na Mungu alivyokupangia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi tusimame ili tuweze kuingia katika maombi. Nirejeshe furaha ya wokovu yangu ya kutamani. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, tunapokuita wewe, simama mwenyewe, tunapokuomba Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia, angalia Bwana, angalia Bwana, Sogea mbele zako tukiomba toba na rehema ya Bwana. Tunaomba toba na rehema ya Bwana kwa ajili ya kila nafasi ambayo tuliachilia kwenye maisha yetu, adui akakamata majira yetu. Mungu, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya nafasi zetu, wengine hatukusimama vizuri ya Bwana. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya hizo nafasi ulizoachilia kwenye maisha yetu. Mungu, adui akapata nafasi ya kuweza kukamata majira ya kwetu. Mungu, tunaomba bado iliyoliwa na mwovu, kwa damu ya Yesu tunarejesha yale majira, yale majira ya Bwana, yale majira ya Bwana katika jina la Yesu yaliyokamatwa na mwovu. Mengine kupitia tulipozaliwa, kuna maneno tulitamkiwa, tukatamkiwa ya kwamba hatutavuka, hatutavuka, tutashindwa. Mungu, majira yetu yakakamatwa. Mungu, majira yetu yakakamatwa. Tunasogea mbele zako siku ya leo, tunasogea mbele zako siku ya leo, tukienda kuamuru kila mamlaka, kila madhabahu zilizoshikilia nafsi za kwetu, fahamu za kwetu, akili za kwetu, mioyo ya kwetu, mioyo ya watoto wako, wako watu wa Bwana, fahamu zao zimeshikiliwa, hawawezi tena kupiga hatua na majira yao yanaibiwa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaiachilia hiyo nguvu yako, tunaiachilia hiyo nguvu yako, tunaiachilia hiyo nguvu yako kwa damu ya Yesu Kristo, tunaachilia nguvu yako, nguvu yako, tukakomboa kila majira, kila majira yaliyopitwa na mwovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaiachilia nguvu yako Jehova, tunaiachilia nguvu yako Jehova, majira yetu, majira yetu, majira yetu ya Bwana, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya elimu, kwa habari ya uzao, kwa habari ya ndoa, kwa damu ya Yesu tunayakomboa hayo majira, tunayakomboa hayo majira na nyakati zake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasogea mbele za macho yako Mungu, tukiachilia nguvu ya kwako sasa, tukiachilia nguvu ya kwako sasa, tukiomba ulinzi kwa ajili ya hatima ya kwetu, majira ya kutimiza hatima ya kwetu kwa damu ya Yesu, majira ya kila jambo, majira ya kila jambo ulilokusudia kwenye maisha yetu, asiwepo adui wa kubadilisha, asiwepo adui wa kubadilisha, asiwepo adui wa kututengeusha akili. Kwa jina la Yesu tunaziombea fahamu zetu, tunaziombea akili zetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaomba kwa habari ya majira hata ambayo hatujafikia, hayo ambayo hatujafikia, tunaombea watu katika kila majira, kila hatua ya maisha yetu, tunaomba kwa habari ya majira, kwa damu ya Yesu, kila baraka, kila baraka iliyoamuliwa, iliyoamuliwa kwa habari ya mtoto wako, kwa damu ya Yesu tunakamata hayo majira, tunaweka ulinzi wako, tunawapiga upofu wote, e Bwana, wanaochunguza kutazama majira yetu, wengine kwa nguvu za kichawi, kwa damu ya Yesu wanatamani kugeuza na kupindua hatima za kwetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa ajili ya kwetu, kwa ajili ya watoto wa kwetu, kwa ajili ya kanisa la kwako, kwa ajili ya taifa la kwako, katika jina la Yesu, kila majira e Bwana, kila majira e Bwana, katika jina la Yesu tunasogea mbele za macho yako, tukiendelea kuomba kwa habari ya majira ya mwaka wa 2024. Yako mambo umeweka hapa, ziko baraka umeweka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunazifunika kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunakataa kila uharibifu wa mwovu ibilisi kwenye majira yoyote, kwenye majira yoyote tunakataa huo uharibifu uliokuwa umepangwa kwa ajili ya yule mama, kwa ajili ya yule baba, kila roho za mauti zilizokuwa zimepangwa kwenye majira, wakaandika na hizo tarehe, tunazifuta katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Wakakaa na hivyo vikao kwa habari ya elimu ya yule dada, kwa damu ya Yesu tunafuta hivyo vikao vyao na hizo tarehe na majira walioweka Unakwenda kuturejeshea, unakwenda kuturejeshea hiyo miaka, unakwenda kuturejeshea hizo hatima za kwetu, unakwenda kuturejeshea hizo fursa za kwetu, unakwenda kuturejeshea, unakwenda kuwaondoa kila waamuzi waliokaa kwenye malango yetu, malango ya baraka zetu, malango ya baraka zetu. Kuna waamuzi wamekaa. Omba kwa ajili ya waamuzi, omba kwa ajili ya waamuzi wa maisha yako. Wako mahali wamekaa, wanatazama, na tuone kama atamaliza hiyo shule, na tuone. Omba kwa ajili ya hao watu waliosimama kuweka walinzi, wamesimama kama walinzi kwenye malango ya maisha yao. Jehova, tunasogea kwako, tunasimama kinyume na kila waamuzi na walinzi wa kipepo waliosimama kwenye hatima zetu, wamekaa kwa uhalali au sio kwa uhalali, tunawaondoa kwa jina la Yesu na kwa sadaka ya damu ya Yesu tunawaondoa. Weka walinzi wa Mungu, weka walinzi wa Mungu kwenye malango ya maisha yako, weka walinzi wa Mungu, achilia walinzi wa Mungu. Mungu, ninaachilia walinzi wa Mungu, ninaachilia walinzi wa kwako, wakasimama kwenye malango ya baraka za kwangu, wakasimama kwenye malango ya kanisa la kwako, wakasimama kwenye malango ya Muleba, wakasimama kwenye malango ya Kagera, wakasimama kwenye malango ya Tanzania. Kwa jina la Yesu, kila kusudi la mwovu halitasimama, halitasimama. Kwa jina la Yesu, kila lililo kusudi la adui kwa ajili ya maisha yetu halitasimama. Kila lililo kusudi la adui kwa ajili ya maisha ya watoto wako halitasimama. Kila lililo kusudi la adui kwa habari ya malango ya mahali hapa halitasimama. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaachilia walinzi, malaika Mikaeli, malaika wa vita, akapigana hiyo vita tusiona, akaipigane kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, maana unaweza. Asante Yesu, maana kwenda kupigana hiyo vita. Asante Yesu, maana unaachilia walinzi kwenye malango ya baraka zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa wewe unaweza. Asante kwa kuwa wewe unatosha Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Shikilia hiyo sadaka yako, shikilia hiyo sadaka yako, shikilia hiyo sadaka yako, ukimwambia Mungu usinipite, usinipite unapogusa wengine, usinisahau, usiniguse kabisa, usinipite kabisa, usinipite, nikumbuke kwa habari ya sadaka. Karibu mtumishi.
Mikono yetu Bwana ambayo imebeba majira na nyakati, mikono yetu Bwana ambayo imebeba makusudi yetu, mikono yetu ambayo Bwana.